Mimi naitwa Msafiri Nyema, diwani kata Ishunju. Tumeleta kilio chetu kwa mkuu wa mkoa kwa sababu si tarehe 19 mwezi wa 7 tuliuza vanila zetu hapo Mayawa tukimuuzia dada moja ambaye anaitwa Safia. Alituzia, alitangaza kwenye kikao cha mkuu wa mkoa kwamba atanunua bei ya 15,000. Tulipofika tukapima vanila, akatuahidi tuje kesho. Kesho yake tumekuja, akatuahidi tuje kesho. Tumekuja kesho, akatuahidi tuje Jumatano. Tumeona kama anatuchezea akili zetu. Tumepeleka kilio chetu kwa katibu tawala. Katibu tawala alimuita pale ofisini kwake, akawa ameahidi kulipa siku ya Jumatano. Jumatano imefika, hakulipa pesa. Akaahidi kulipa Jumatano. Jumatano imefika tena, hakulipa pesa. Sasa tumeona amemdharau katibu tawala. Kwa hiyo kilio chetu tumekileta kwa mkuu wa mkoa. Sisi tunachoomba atupe pesa zetu au aturudishie vanila zetu, kwa sababu mimi kama diwani nimepewa vanila na watu 21 wanadai pesa zao. Sasa nakimbilia wapi? Kwa hiyo tunaomba sana mkuu wa mkoa atusaidie ili tuweze kupata pesa zetu. Pesa ni za wakulima mbalimbali. Tupo watu karibu 400 na kitu tunadai pesa. Watu kutoka Karagwe, watu kutoka Muleba, watu kutoka Misenyi, watu kutoka Ngara, wote karibu mkoa mzima wanadai. Sasa na vanila, mtangazaji, ilikuwa mkombozi wetu kwa sababu kama unavyojua tunategemea soko la kahawa, tunategemea kilimo cha kahawa, tunategemea kilimo cha afia, tunategemea kilimo cha vanila. Sasa mtu mmoja anakuja anachezea wakulima wakati tuna mahitaji makubwa sana. Wakulima wao hizi vanila za changamoto kubwa. Ni kilimo ambacho kinatumia nguvu kubwa, lazima uweke walinzi kwa sababu ya wezi, lazima uweke mbolea na mambo mengine.
Mimi naitwa James Kiza, ni mkulima wa vanila. Watu tumeuza vanila kuanzia tarehe 19. Lakini kazi ya huyu shangazi siku hizo ndizo alizoonekana asubuhi, na wakati mwingine ikatoka na anaingia saa 8. Yaani wakulima wamekaa na vanila, wamekuja saa 8 anaanza kupima mpaka usiku. Kwa hiyo ametoa ahadi kama 3 4. Hii ilikuwa ni ya 5 ambayo tulikuwa tumeahidiwana leo. Unaona? Kila akija anakuja saa 11, 12. Sasa tukawa watu unajiuliza, huyu anakwenda kufanya kazi ama anakuja kuchezea wakulima? Fikiri hata wewe uende ofisini ili upate huduma, unakaa kuanzia saa 2 zile zinazoruhusiwa na serikali, bosi wako anakuja saa 3. Si unyanyasaji huo? Kwa hiyo kitu sisi tunachokidai, na tena juzi alisema kwamba siku ya leo atalipa kuanzia saa 2:30. Ikawa tumegawanyika katika makundi mawili, waliomwamini hawajaonekana, lakini sisi tuna na faili zetu. Maana kipindi cha Mayawa wale ambao hawakuwa na fomu zao walipigwa doro, lakini tulipwa sisi ambao tulikuwa na fomu. Unaona hiyo? Baada ya kuona tumefika saa 3:30 hajaonekana pale, tulikuwa tumeamua kwamba kama atakuwa amefika mapema akaanza kulipa, hatuna haja ya kunani kumuona mkuu wa mkoa. Lakini kilichokileta, alishatoa tena ahadi, alishatoa ahadi kwa mkuu wa mkoa kwamba alitangaza kwamba atalipa kuanzia leo, na huo tulikuwa tumempa muda wa siku 4. Kilichotuleta hapa, hatuna ugomvi na mtu. Sisi tunachotaka ni kupata kipata jasho nani kisafisha jasho samahani, ndio tunachotaka. Kwa nini nisumbuke nikiwa shambani napigwa jua na nyeshewa mvua, lakini wakati wa mavuno tena nipigwe mvua? Unaona inaingia? Haingii. Sisi tunachokiomba kwa mkuu wa mkoa, tulipwe pesa yetu.
Lipa hela hatulipu, tunaendelea kukaa pale. Huyu mama tumeona kama vile yani anatuchezea, sijui jana ndo ametangaza kwamba watu wasije mpaka Jumatatu, ila tumeshaona kwamba anaendelea kutudanganya kila siku. Maana sio mara ya kwanza kutudanganya au sio mara ya kwanza sisi kuuza vanila zetu pale zikachukuliwa bila kulipwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali na viongozi watusaidie ili tuweze kulipwa hela zetu. Maana na sisi pesa ambapo tumezitoa tumekopwa kutoka benki, wengine tumepeleka tumepewa hela ili tuweze kurudisha hela zao ambazo sisi kama wakulima tunadai hela zetu mule. Sio kwamba hatudai haki yetu, na mwenyewe alivyokuwa anasema kwamba atatulipa hela leo ndo amesema kwamba atatulipa leo. Lakini ilipofika jana inaonekana kama Anacheza na akili zetu kwamba atalipa Jumatatu na Jumatatu hiyo itafika atoe siku nyingine. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali, mkuu wa mkoa atusaidie ili tuweze kupata haki yetu ambayo tunaidai kupitia kwenye kilimo cha vanila. Na kilimo cha vanila serikali ikiangalie vizuri ili na sisi mwaka unaokuja ili tuweze kuuza kwa bei nzuri, maana hii bei ambayo imekuja katika msimu huu imetupiga kweli, hasa wakulima hata na wafanyabiashara wengine ambao walikuwa wameweka hela. Maana na sisi tukiwa tuna vanila zetu kama wakulima, mfanyabiashara akija akasema kuna shida, na sisi tunampa vanila zetu na mwenyewe ili apate ile siku nyingine aendelee.
Rumelinda Onesmo Constantine, nimekuja hapa katika ofisi ya mkuu wa mkoa kudai hela zangu. Mama huyu amesha nizungusha, nimesha lala hapo mara mbili, anatupiga tarehe leo tarehe 17 nimemaliza mwezi. Sasa hivi nimekuja hapa ofisi ya mkuu wa mkoa ili kudai hela zetu atufuatilie.